Wapendwa watazamaji wangu, ni mimi mshauri wenu wa mambo ya ndoa na mahusiano, Didimi Temu. Kwa furaha kubwa kabisa ninawakaribisha wote katika vipindi vyetu vinavyohusiana na ndoa na mahusiano vyenye jina la mfululizo wa Ndoa Kama Njia Panda. Leo tutakwenda kuangalia somo linalohusiana na madhara ya au hasara ya simu za mkononi katika ndoa na jamii yetu kwa jumla. Tutakwenda kuangalia negative effects za simu za mkononi kwenye jamii yetu. Tutakwenda kuangalia hasara, disadvantages za simu za mkononi kwenye jamii yetu na kwenye ndoa na mahusiano. Wapendwa watazamaji wetu, kabla ya kuendelea, kwanza siko kinyume na matumizi ya simu. Tunafahamu katika kizazi cha leo simu ya mkononi ni kila kitu. Simu ya mkononi leo inatumika. Leo hii ni kizazi cha teknolojia. Kizazi cha teknolojia ya habari. Na simu ya mkononi inahusika. Simu ya mkononi ni kifaa cha muhimu sana leo katika mfumo wa mawasiliano. Tangu kusoma, kuwasiliana, kupeana habari. Kwa ufupi, simu ya mkononi imerahisisha mambo mengi. Na ukitaka kufahamu ya kwamba simu ya mkononi ni ya muhimu sana, hata vipindi hivi vya ndoa na mahusiano ambayo nakuletea, kwa njia moja au nyingine tunaweza kuwasiliana kupitia simu zetu za mkononi. Kwa hiyo simu ya mkononi ni muhimu sana. Siko kinyume na matumizi ya simu, isipokuwa tunakwenda kuangalia athari, negative effects, athari chanya za simu za mkononi. Tutakwenda kusoma neno la Mungu. Tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 12. Neno la Mungu lasema hivi: vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Maneno haya katika kitabu hichi cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 12 yaliandikwa na Mtume Paulo. Anasema ya kwamba vitu vyote ni halali, lakini yeye hatatiwa chini ya kitu chochote. Kwa maana nyingine, neno la Mungu lasema viko vitu katika maisha yetu ni halali kabisa, lakini lazima tuweze kuvitawala. Paulo anasema sitatiwa chini ya kitu chochote. Simu ya mkononi ni moja ya vitu halali kabisa katika jamii yetu siku ya leo, lakini lazima tuweze kuitawala. Tusipoitawala, inatutawala sisi, basi inaweza kuwa na madhara. Leo hii katika jamii ya leo, watu wengi badala ya kuitawala simu ya mkononi, simu ya mkononi imewatawala. Na kupitia, kwa sababu imewatawala, basi imeleta athari hasi, imeleta negative effects katika mahusiano. Kama nilivyosema, kwa mfano simu imeleta madhara mengi pia katika mahusiano ya ndoa. Kwa mfano, watu wengi wanatumia muda mwingi kwenye simu. Utakuta labda ni baba au ni mama, mume, mke alikuwa kazini siku nzima hajaonana na mume wake au mke wake. Anapofika nyumbani, badala ya kutumia muda kuwa karibu na mume wake au mke wake, basi anaendelea kutumia muda mwingi kuwa kwenye simu. Hiyo inafanya kwamba asiweze kuinteract, asiweze kusocialize na mwenzi wake, au hata familia, hata watoto. Na hali kadhalika hata watoto wenyewe, baba akishafika, mama akishafika, basi kitu cha kwanza wanachowahi baada ya kumsalimia, wanawahi simu ya mama, simu ya baba, wanatumia muda mwingi kwenye simu badala ya kuwa na mawasiliano na mama au na mzazi, na hiyo imepunguza ule uhusiano baina yao. Kwa mfano katika miji ambayo ni ya bize kama mji wa Dar es Salaam ni shughuli nyingi, utakuta baba na mama wanaondoka nyumbani asubuhi mapema kabisa, wanatumia labda usafiri wa aina moja na gari la aina moja, wanaenda kazini. Kuna mmoja anamdrop mwenzake ofisini anaelekea, na baada ya hii watarudi usiku tena nyumbani, na maana watakuja kuonana usiku. Sasa utakuta wakati wanaenda ile safari ya kutoka nyumbani mpaka ofisini kidogo, kutokana na foleni za mji kama miji mikubwa kama hii ya Dar es Salaam kwa mfano, Kuna muda kidogo pale, badala ya kutumia muda ule kuongea, basi utakuta kama ni baba anaendesha, basi utakuta mama yuko bize kwenye simu yake. Na hali kadhalika kama ni mama anaendesha, basi kama ni baba anaendesha, basi mama yuko bize kwenye simu, na kama ni baba anaendesha, basi mama yuko bize na simu yake, hana mazungumzo na mme wake. Mpaka mme wake atakapofika sehemu ya kumdrop pale, kumshusha, ndio wanaagana. Mtu yuko bize na mambo ya mitandao, mambo anayoangalia mitandaoni haya hata hayawahusu. Kwa hiyo anakosa huyu mama, huyu mume anakosa kabisa muda hata wa kuinteract akiwa wakati wanaenda kazini, kuongea na mume wake, kushauriana, hawana muda, anakuwa yuko kwenye simu. Unaweza ukaona jinsi gani simu ya mkononi inavyopunguza mawasiliano baina ya wanandoa. Kitu kingine ni kwamba hata katika jamii yetu ya leo, simu imeleta hata imepunguza maadili katika jamii yetu. Mimi nimeona wazi, ukisafiri katika usafiri wa umma, hizi public transport, kwa mfano mabasi kama vile daladala, unaweza kuta kule kuna mama labda mjamzito, kuna mtu mzima, mtu mzee yuko kule, lakini siku hizi ni kawaida kuona vijana wamekaa kwenye siti na hawako tayari kumpisha huyu mama mjamzito, hawako kumpisha huyu mzee au mtu mzima kwa sababu tu ya simu za mkononi. Anajua kwamba kama nikisimama basi sitakuwa comfortable kuendelea, sitakuwa vizuri, sitajisikia vizuri kuwa na muda mzuri na position nzuri ya kuendelea kuchati kwenye simu yangu. Na ukitaka kuangalia juu ya hilo, mimi nimelifanyia uchunguzi sana. Mtu anapokaa kwenye siti kwa mara ya kwanza, akikaa tu pale, kitu cha kwanza anachofanya, kama ni mvulana basi ataingia mfukoni, atafungua simu yake. Kama ni msichana, kitu cha kwanza kabisa atafungua handbag na baadaye ataanza kuingia kwenye kuchati. Ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo anakuwa mzito wa kusimama na kumpisha mjamzito, kumpisha mtu mzee, kumpisha mtu mzima, kwa sababu tu anajua kwamba nikimpisha basi nitakosa nafasi nzuri ya kuchati. Hayo ni madhara ya simu za mkononi. Hiyo ni kushindwa kuitawala simu ya mkononi. Hayo ni baadhi ya madhara. Watu wataalamu wa mambo ya maisha wanasema hivi, simu ya mkononi kwa kifupi inawafanya watu walio mbali kuwa karibu, na watu walio karibu imewafanya kuwa mbali. Inamfanya mme wako anakuwa mbali, lakini rafiki yako aliyoko mbali kabisa, labda mkoa mwingine, nchi nyingine, anakuwa hapa karibu. Inawafanya watoto wako wanakuwa mbali, lakini marafiki zako walioko mbali wanakuwa karibu. Ndivyo simu ya mkononi inavyotutenganisha. Simu ya mkononi pia imekuwa na madhara pia katika mambo ya elimu kwa mfano. Kwa sababu simu ya mkononi imechukua badala ya TV. Leo watoto wetu nyumbani badala ya kujishughulisha na kujisomea, basi simu za mkononi wanatumia kuingia katika site mbalimbali kama Facebook, YouTube na mambo wanaangalia kule kwenye Instagram ni mambo ambayo hayahusiani kabisa na masomo yao. Na nimeshangaa, nimeona baadhi ya wazazi hata wamefika kuwasifia watoto wadogo kabisa, watoto wadogo kabisa wa shule za msingi, shule za chekechea. Nimekuta mzazi mmoja anasema, bwana, mtoto wangu yuko chekechea na akili sana, maana nikiweka simu yangu tu anaingia kwenye Instagram, anaingia kwenye Facebook. Hivi kweli mtoto wako anaweza kuwa na akili kwa kuingia kuangalia mambo ya Instagram? Wakati mwingine mambo yaliyo kwenye Instagram na Facebook ni picha za aibu kabisa kule, na wewe unamruhusu mtoto anaingia kule. Kwanza wataalamu wa afya mpaka saa hizi wanatuambia simu zina madhara, zina radiation, zina miale ambayo inazuru. Mimi sitarajii kwamba mtoto wako ukamruhusu kutumia simu na kuingia kwenye mitandao mbalimbali. Mtoto anapewa, kuna vitu vinaitwa toys, kuna midoli ambavyo vitu ambavyo mtoto anaweza kuvitumia, na kuna toys zingine, kuna mambo mbalimbali ya kujifunza, anaweza kajenga nyumba, kuna bodi mbalimbali ambayo mtoto anaweza katumia za kuandika. Hizo na mimi nazirecommend, lakini sio kuchukua simu ya mkononi ukampa mtoto wako. Ina madhara kwanza kule ndani ina madhara aina mbalimbali ya kiafya. Pia programu ambazo anaweza kaangalia kule na sio nzuri pia, na picha mbalimbali zitamharibu mtoto. Simu za mkononi pia zimewaharibu sana wasichana wetu wa kazi, house girls, house boys, utanikubalia. Kabla simu za mkononi hazijaja, wasichana wa kazi walikuwa ni watu ambao wanaweza wakatulia kabisa na wavulana wa kazi. Lakini tangu simu za mkononi zimekuja, bila shaka wewe mwenyewe umeona imekuwa ngumu sana hata kuwa manage Wasichana wa kazi na wavulana wa kazi, kwa sababu wanakuwa na mawasiliano ya rahisi ya nje ya nyumba. Kwa hiyo imekuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumesoma katika neno la Mungu kwamba Paulo anasema vitu vyote ni halali, lakini sitatiwa chini ya kitu chochote. Basi wewe ambao unasikiza vipindi hivi, usikubali simu ya mkononi ikakufanya kuwa mtumwa. Itawale simu yako ya mkononi. Simu ya mkononi leo imekuwa kama ina addiction ndani yake, ina ulevi fulani. Kuna watu hawawezi kuacha simu ya mkononi. Hata anapoongea na mwenzake. Lakini simu ya mkononi uitawale. Usikubali ikakutawala wewe. Kwa mara nyingine tena narudia, siko kinyume na matumizi ya simu ya mkononi. Hata mimi na simu ya mkononi. Simu ya mkononi ni ya manufaa sana kama itatumika ipasavyo, na tutaweza kuitawala, kupata habari za muhimu, kujifunza vitu vya muhimu na kupata taarifa ambazo ni za muhimu katika ndoa, katika jamii na familia kwa jumla. Basi natumaini kabisa mafundisho haya wewe ambao umesikia yatakusaidia kuondoka pale ulipo, ikiwa wewe ni mmoja wa watu ambao simu za mkononi zilikuwa zimekutawala, zimepunguza mahusiano katika familia yako, basi chukua hatua leo. Basi utakapoingia hapo kwenye page yetu, maoni yako ni ya muhimu, utatupa maoni yako na pia utalike hapo, usiache pia kusubscribe ili uendelee kupokea vipindi vyetu. Kumbuka kwamba lengo la mafundisho ambayo nayatoa ni kusaidia kuboresha mahusiano katika ndoa, na tunaangalia zile vitu ambavyo vinaleta athari hasi kwenye ndoa tuweze kuondokana navyo ili ndoa iweze kuwa bora kama vile ambavyo Mungu alikusudia. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki sana hadi tukapoonana tena. Kwa heri ya kuonana.